Harusi ya ndoa hizi za kule vijijini. Wanasema wanaoana na ndoa zinaendelea hata bila ya viapo.
Yaani hakuna ile kama umekubali kuolewa na huyo, hiyo haitumiki tena.
Huko vijijini mambo yani mambo ni kawaida tu.
Njoo tuishi.
Haya, teenager arrested for killing his mother after row.
Hatari.
Police have arrested 16-year-old boy allegedly killing his mother in Molo, Nakuru County on Friday following a family dispute. Molo Sub-County Police Commander Timon Odingo said the boy allegedly hacked his mother, Beth Wanjiku, and attempted to conceal the crime by digging a shallow grave at their homestead. Hii ni hatari sana hii. Unajua visa kama hivi mimi husema pia vyombo vya habari vitizame tizame, yani namna ya kuripoti taarifa kama hizi.
Tatizo hili.
Unajua mimi naona kwamba kuna wengine wanapoona wanaona kumbe mama akiwa ni mkali ama mama akikunyima hii unaweza ukamuua tu.
Mi sioni kama wanahabari wana makosa hapa ndugu yangu, kwa sababu ameripoti kama ilivyokuwa kwamba huyu ni mtoto teenager, ni mtoto ambaye ndo amebaleghe huyu.
Aha. Ndio. Aha. Sana.
Sasa amemshika mama yake amemuua, umeelewa? Na akataka kuficha mwili wake. Sasa kuna cha kuripoti kingine hapa kweli? Ndiyo hali ilivyo, unaelewa?
Hatari sana hii bwana, dunia inavyoelekea.
Sasa ni jamii iangalie, ione kwamba ule mtoto ambaye leo unamuita mtoto wangu anaweza kukutoa uhai pia wewe.
Aha.
Unajua iliwahi tokea pia.
Subhanallah.
Kuna jamaa ambaye pia nadhani mara ya kwanza kuweza kuisikia mimi mwenyewe kwamba jamaa alijitokeza mwenyewe akaua mtoto, akaua mama, baba na pia akaua mpaka ndugu zake.
Mara nyingi sana. Aha. Subhanallah.
Na jamaa akasema mimi niko sawa, na sijui ni hizi sinema ambazo watu wanaziangalia ama namna gani.
By the way, hata hizo sinema pia zinachangia pakubwa sana.
Lazima tuulizane hawa watoto pia nao wanalishwa nini?
Aha.
Governors, MPs in legal battle over billions from road levy, where the National Assembly and Council of Governors are headed for a legal battle at the Court of Appeal over control of billions of shillings collected by the government under the Roads Maintenance Levy Fund. Now, the dispute involves a decision of the High Court to order the allocation of 10.5 billion shillings to the counties for road maintenance on the ground that their exclusion from the RMLF was unconstitutional pending determination of the appeal filed by the National Assembly and the Kenya Road Board. The Court of Appeal on Friday stopped the implementation of the High Court decision for 1 year to enable the appellant to prosecute their appeal. Nakumbuka rais akizungumzia swala hili akisema hii road levy pia naye wanyang'anywe county ikwende katika serikali kuu.
Haya, katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ni Mudavadi, "I'll make sure UDA retains Malava seat." Mudavadi anasema nitahakikisha UDA imekidhibiti kiti kile cha Malava ambapo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi will spearhead the United Democratic Alliance UDA campaigns for Malava constituency by election, addressing a gathering of over 100 clan chairpersons and elder drawn from the 29 Kabras clans.
Naam.
Mudavadi said he will leverage his ties to the constituency to secure the UDA victory. Ni taarifa hiyo ambapo mkuu huyo wa mawaziri anasema kwamba atahakikisha kiti kile cha Malava ambapo kuna by election kule wamekidhibiti kiti chao na katu hakitoki nje yao.
Ndio. Haya, tukimalizia malizia gazeti la The Daily Nation wanasema why senators want state to review hostel fees in universities, where senators are pushing to have the government reduce high accommodation fees across public university, with some charging as high as 40,000 shillings a semester. The development follows a sudden increase in hostel fees over the past 4 years. The lawmaker now wants the Ministry of Education to explain the rationale behind the increase, especially in light of the prevailing economic hardship and the need to ensure affordability and safety of all students. Wanasema pesa za bweni hasa kwa wanafunzi hawa wa vyuo vikuu imeongezwa maradufu, shilingi 40,000 kwa semester. Unajua semester ina miezi mitatu, eh? Na miezi mitatu inamaanisha kwamba kila mwezi pengine unalipia karibu shilingi 12,000. Alafu ujue hii ni hostel, kwa hivyo haulali peke yako kwenye chumba hichi, pengine mnalala wanne.
Aha.
Sasa nieleze tu kwamba wewe unalipia 12,000 kupata kitanda tu peke yake, na pengine chakula kidogo pale.
Ndio.
Sasa maseneta wamesema kwamba inataka kureview swala hili, waelezee kwa nini hostel fee ni expensive hivi. Inamaanisha kwamba baadhi ya wanafunzi either hawatalala kwenye vyumba hivi ama itabidi watafute makazi kwingine.
Kwingineko.
Mtihani kubwa sana.
Bado tukisalia katika bunge hilo la Seneti ni kwamba SHA payment policy locks out poor patients, senator say. Maseneta anasema SHA ina sera za SHA zinawafungia nje, zinawakosesha huduma wagonjwa ambao ni maskini. Senators have criticized the Social Health Authority SHA over claims the patients are required to contribute for a full year before they can access medical care. The lawmakers who were contributing a statement sought by Taita Taveta Senator Jones Mwaruma. Jones Mwaruma expressed concerns that many Kenyans are being denied health services despite having made contributions simply because they have not completed 12 months payment of payments. Ni taarifa hiyo kwamba mfumo huo wa SHA ya kwamba lazima mtu kupata huduma awe amelipa ada za mwaka mzima. Anasema hii wale maskini watakuwa wamewekwa nje, na ndio tumetamatisha ukurasa huo wa 10 kwenye gazeti la The Standard. Ikiwa ni saa 1:40 saa hizi ni za Afrika Mashariki, kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, tunaelekea katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Taifa Leo.
Msikilizaji, Taifa Leo ukurasa wa mbele, picha kama nilivyokueleza pale mbeleni ni kwamba picha ya mwanaharakati huyu akiwa kitandani hospitalini. Pembeni hapa kuna Boniface Mwangi, kuna Maria Sarungi ule wa Tanzania, na kuna Agatha Atuhaire na pia Kizza Besigye wako pembeni hapo msikilizaji, wakisema makucha, kisa cha utesaji wa mwanaharakati Mwabili Mwagodi akiwa Tanzania kisha kutupwa Lunga Lunga Kwale ndicho cha hivi majuzi zaidi. Mtindo huu ulichipuka Besigye alipokamatwa kwenye Kenya mwaka jana na kutupwa kizuizini Uganda. Baadaye Maria Sarungi wa Tanzania alinyakwa na kuteswa Kenya kabla ya Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda kubambwa na kunyanyaswa Tanzania. Kurasa wa pili wa tatu msikilizaji, ndo habari hii. Inamaanisha kwamba hivi sasa unaweza kutekwa nyara hapa, tusikutafute hapa, pengine uko Uganda. Sijui kama unaelewa.
Kimataifa ndio.
Yaani tunaweza kutafuta hapa kumbe hauko.
Ila huyu Mwagodi alitekwa huko huko nchini kwa sababu alikuwa anafanya kazi nchini Tanzania.
Naam.
Huyu Mwagodi anafanya kazi nchini Tanzania kwenye hoteli moja pale Dar es Salaam.
Ndio.
So alitekwa huko huko.
Akarudishwa huko.
Sasa huku ndio by the way, sasa hiyo that means hata wewe unaweza ukatoka hapa na ukapatikana either Tanzania ama nchini Uganda kule.
Haya. Msikilizaji, tuelekee katika ukurasa wa pili tuangalie habari hii ambapo wanasema jumuiya ya utekaji Afrika Mashariki.
Hey, magazeti haya.
Yaani inasikitisha. Inasikitisha, lakini sasa tusemeje?
Anasema jumuiya ya utekaji ya Afrika Mashariki imekuwa jumuiya hiyo sasa.
Ya utekaji. Imekuwa jumuiya kabisa kwamba tunashikana. Wewe unasumbua Kenya kule na unaishi hapa.
Kabisa.
Tutakushika hapa hapa.
Maanake wanasema waliomtesa walitaka haswa kujua kwa nini unasumbua serikali ya Kenya.
Na wao ni wa Tanzania. Wasema utekaji nyara sasa unaonekana kama mojawapo ya silaha zinazotumika na serikali za Afrika Mashariki kujaribu kuwatia woga na kuwanyamazisha wakosoaji wao. Mwanaharakati Mkenya Mwabili Mwagodi ndiye wa hivi punde zaidi kupatwa na ukatili huo mnamo Jumatano wiki jana, na aliripotiwa kutekwa nyara jijini Dar es Salaam, Tanzania. Bwana Mwagodi maarufu kama TL Elder kwenye mtandao wa X amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais William Ruto kupitia jukwaa hilo ambako anafuatwa na zaidi ya watu 76,000. Sasa unajua uko na followers wengi, lakini ukitekwa unatekwa peke yako.
Bwana.
Haya, chini kabisa hapa wanasema Orengo hachungulii kaburi, ni mzima, Raila ambia Siaya, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amewatuliza wakazi wa kaunti ya Siaya kwa kuwaambia kwamba Gavana James Orengo yuko imara kiafya na atarejelea majukumu yake hivi karibuni. Gavana Orengo hajaonekana hadharani kwa muda, naye naibu gavana William Oduol Dege hajakuwa akijihusisha na masuala ya kaunti baada ya kukosana na uongozi wa sasa. Na sijui kuna nini, kwa sababu kila wakati naibu gavana na gavana hawaelewani.
Hawaelewani.
Sasa huyu haelezei gavana aliko kwa sababu hawafanyi kazi pamoja.
Yaani ni mambo ya kuchekesha sana. Katika taarifa za pembeni, ukurasa wa pili, wendani wa Ruto Mlima Kenya waweka mikakati ya kuwavutia wakaazi.
Naam.
Ni taarifa hizo ambazo pia tulizidondoa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nation, ambapo wandani wa Rais William Ruto wameibua mikakati mipya ya kuwavutia wakaazi wa Mlima Kenya ili wamuunge katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Daily Nation.
Jumamosi, wanasiasa hao walifanya misururu ya mikutano katika mikahawa kadhaa katika kaunti ya Murang'a, Kirinyaga na Nyeri kujadili jinsi ya kutekeleza mikakati hiyo baada ya wakaazi wa eneo hilo kumwasi Rais Ruto licha ya kumpigia kura kwa wiki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili, mwanaharakati mkosoaji wa Ruto apatikana mpakani, ndio huyo ambaye taarifa hiyo pia imetoka huko, ambapo mwanaharakati wa haki za kibinadamu Mwabili Mwagodi ambaye alikuwa alitoweka nchini Tanzania alikuwa akitarajiwa kuhamishwa Nairobi, japo bado ilikuwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali moja mjini Mombasa baada ya kupatikana ametelekezwa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Na jinsi upinzani utagawana viti ukishinda 2027 ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amefichua kuwa upinzani umeanza kufanya kazi mkataba wa kugawanya mamlaka kuhakikisha wanamshinda Rais William Ruto mnamo 2027.
Tusije tukasahau kipengee muhimu sana hapa msikilizaji, kuweza kukumbusha mambo yalivyo, ambapo mbali na kuhitajika kulipa ada kadhaa zisizoidhinishwa, wazazi ambao watoto wao wanasomea katika shule za msingi za umma bado wanalalamikia kwamba wanabebeshwa mzigo wa kununua vitabu vya kiada kwa masomo yote. Aidha, wao hutakiwa kuwanunulia watoto wao mahitaji mengine yanayowagharimu pesa nyingi. Lakini ikumbukwe kwamba mnamo Januari 9 mwaka huu, aliyekuwa katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang alitangaza kwamba serikali ilisambaza jumla ya vitabu milioni 9.9 vya kiada kwa shule zote za msingi na za umma. Haya, kunani wanafunzi wanunue vitabu na vitabu vishasambazwa. Ipo katika ukurasa wa 3.
Haya, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ni habari za kaunti ambapo Boyd Aroko wafanya wakuu wa ODM kujikuna vichwa Kasipul. Chama cha ODM kinakabiliwa na mtihani mgumu wa kumteua mwaniaji wa kiti cha ubunge Kasipul, kamati ya Homa Bay kwenye uchaguzi mdogo wa eneo hilo. Kiti hicho kilisalia wazi baada ya kifo cha Charles Ong'ondo Were aliyeuawa jijini Nairobi mnamo Aprili 30. Kuna ushindani mkali ambao umeibuka kati ya wawaniaji watatu ambao wanamezea mate kiti hicho. Hao ni Boyd Were, mwanawe marehemu mbunge, mfanyabiashara mwenye mafunzo au mwenye mfumo mzito Philip Aroko na Robert Riaga ambaye anafahamika kama Mani Bior kutokana na ukwasi wake. Haya ni ODM kujikuna kichwa huko. Halafu Mudavadi azomewa akidai kura zijazo zitakuwa huru na haki. Kinara wa mawaziri Musalia Mudavadi amewahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi mkuu ujao hautakuwa na hila zozote, akielezea matumaini yake Rais William Ruto atachaguliwa kuhudumu katika kipindi cha pili. Bwana Mudavadi alisema kuwa utawala wa sasa unatekeleza jukumu lake vyema na utahakikisha kura hiyo inaandaliwa kwa njia huru na ya haki.
Haya, pembeni hapa, serikali kufundisha na kuajiri majangili watakaoasi uhalifu, ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema serikali sasa itaelimisha na kuwapiga jeki kwa kuwapa ajira majangili ambao watasalimisha bunduki zao na kuasi uhalifu kaskazini mwa bonde la Ufa. Jana nilipata kuangalia habari hii na inaridhisha sana kwamba katika maeneo ya bonde la Ufa hali inaanza kurejea kama ilivyokuwa. Pengine kuiomba serikali kwamba wakati ambapo watatrain hawa majangili wasije wakafanya kazi kule, kwa sababu unajua kutakuwepo na ile bado mtu anatetea jamii yake ama anatetea wale ambao wanawajua.
Sana.
Kuna uwezekano. Habari za Pwani katika ukurasa wa 5 wanasema wasiwasi magaidi wakilenga kambi za polisi za GSU kule Lamu, ambapo vikosi vya kulinda usalama msituni Boni, kaunti ya Lamu vimezidisha msako dhidi ya magaidi wanaohusishwa na kundi la Al-Shabaab baada ya jaribio jingine la kuvamia kambi ya polisi ya GSU.
Aha.
Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, magaidi hao wamejaribu kuvamia kambi za GSU kwenye vijiji tofauti vya msitu wa Boni, lakini majaribio yao yakatibuliwa. Boni, Boni, Boni.
Huko ni kama kila wakati kunakuwa na hali tete.
Msitu mzito sana huu.
Mackenzie ajitetea kwa kuhusishwa na vifo eneo la Chakama, ambapo mshukiwa wa vifo vya Shakahola Bwana Paul Mackenzie amekana madai ya kuhusika katika visa vipya vilivyogunduliwa katika eneo la Binzaro lililopo Chakama, kaunti ya Kilifi. Kupitia kwa wakili wake Mackenzie ambaye yumo kizuizini katika gereza la Shimo la Tewa, amesema hajawahi kushawishi mtu yoyote kivyovyote vile akiwa gerezani.
Haya, katika ukurasa wa 6 ni tahariri. Serikali ifahamu kuwa elimu nchini imelindwa kikatiba na Raila hana budi kudhibiti ushuru wa kusema, uhuru wa kusema aliyomkabidhi Sifuna. Raila hana budi kudhibiti uhuru wa kusema aliyomkabidhi Sifuna ni katika tahariri. Na ukurasa wa 7 ni barua, na mojawapo ya barua tukumbatie utafiti kwani ni dira muhimu ya ustawi.
Naam. Kimataifa, Gaza wanasema Israeli kufungulia Gaza misaada ya chakula na dawa. Inasikitisha kwamba inafunguliwa ikifungwa, ambapo jeshi la Israeli limesema litafungua mikondo ya kuruhusu misafara kuingia ukanda wa Gaza baada ya kushinikizwa vikali na jamii ya kimataifa na ilani kuhusu janga la njaa. Katika taarifa jana, jeshi la ulinzi Israel vilevile lilitangaza mikakati ya kusitisha shughuli za kijeshi kwa kusudi la kibinadamu katika maeneo matatu. Hii ni baada ya Israel kusema kwamba imedondesha msaada Gaza uliojumuisha vifurushi 7 vya msaada wa unga, sukari na mikebe ya chakula. Vifurushi 7 peke yake ziliweza kuweza kuwekwa katika maeneo haya. Alafu kumbuka kwamba watu wakikimbilia vyakula wanapigwa risasi. Sasa hizi ni vitu ambavyo hatujawahi shuhudia maishani. Kinara wa upinzani nchini Cameroon azuiwa kugombea urais, ambapo kinara wa upinzani Maurice Kamto ameng'olewa kwenye orodha ya wagombea katika uchaguzi wa urais utakaofanyika Oktoba 12. Miongoni mwa majina 83 yaliyowasilishwa kwa tume ya uchaguzi nchini Elekam ni majina 13 tu yaliyokubaliwa. Hakuna sababu iliyotolewa kwa uwazi au uamuzi wa kumzuia Kamto kuwania. Haya. Chini kidogo hapo wanasema Cambodia, Thailand vitani licha ya onyo kali ya Trump, ambapo mashambulizi makali yaliendelea mapema jana kwenye mpaka kati ya Cambodia na Thailand saa chache baada ya rais wa Amerika Donald Trump kusema viongozi wa nchi hizo mbili wameafikiana kukomesha vita. Haya. Rais Trump anasema vita walielewana kwamba inakoma, lakini ndo mabomu yanarushwa. Haya.
Ndio tumetamatisha msikilizaji, kwa ujumla udondozi huo wa magazeti katika magazeti makuu nchini Kenya, siku ikiwa ni ya Jumatatu. Cha msingi na cha sekondari tu ama papo hapo msikilizaji, tunarejea katika awamu yetu ya tatu ambapo tutaanza na taarifa zetu za dira yetu ya kwanza asubuhi hii ya leo.
Pembe Flour Mills Limited, the manufacturers of high quality.